Kuu taifa la Kenya, Kenya Police yupo nyumbani siku ya leo, anaalika wanajeshi wa Ulinzi Stars. Ni siku kama hii tarehe ya 13 miaka mitatu nyuma ndio rasmi uwanja huu ulifunguliwa, na wakati huu akiwa rais wa taifa la Kenya ikiwa ni Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, lakini sasa bado anaendeleza hapa katika uwanja wa Ulinzi Sports Complex, na wachezaji wa timu zote mbili wapo tayari kabisa kuweza kupambana kwa dakika zote 90 kuweza kuzisaka alama tatu. Abud Omar Hamis lakini amefanyia mazuri tangia kuweza kuamini. Walimu tayari wamepanga vikosi vyao. Etienne Ndayiragije amefanya mabadiliko manne kwenye kikosi. Francis Kahata Nyambura amerudi kikosini, Kenneth Muguna Mugambi, lakini pia amerudi Baraka Badi Edage. Pasi na kwa faida ya Kenya Police, Etienne Ndayiragije raia wa taifa la Burundi. Siku leo wakati ni Josephine Wanjiku atasaidiwa na Arnold Kimutai, Adan Tadicha na Kipyegon Serema siku ya leo. Lakini upande wa pili Danstan Nyaudo amefanya mabadiliko matano kwenye kikosi chake. Anamkosa Telena Ochieng, amekuja Ali Shaib, lakini pia amekuja Fredi Kodor, Amaton Samunya, lakini mbele kule amemwongeza Yakin Mudheli. Amewahi kuwa mchezaji hata timu ya taifa, amewahi kuwa mwalimu, lakini amerudi tena, yupo popote pale ulipo, assalamu alaikum, amani ya Bwana iwe juu yako kwa wanaosherehekea Pasaka, iwe Pasaka heri na njema kwako. Karibu sana. Kenya Police yupo nyumbani, anamwalika mwanajeshi Ulinzi Stars katika raundi ya 27 ligi kuu taifa la Kenya. Ameanza mapema, analetwa ndani, amekataa Job Ochieng. Kati kwake Francis Kahata Nyambura, napigwa pass kwake Marvin Omondi na Bwire, kati na kati kumtafuta David Okoth, imekatwa na Ali Shaib. Almanusra
Tazama walivyojisahau safu ya ulinzi. David Okoth akapata nafasi, lakini mlinda lango Issa Mure alikuwa ametoka kukaba, mabeki wakawa amefika kwa muda unaofaa. Ndio vitu ambavyo watakuwa wanaviangalia tayari yao ili kuongeza idadi kabisa ya mashambulizi, na ni kitu ambacho kinawalemea ulinzi katika harakati ya kujitunza.
na mrefu Meshak Makoha Karani meipiga nje, nafasi ilikuwa imeangukia kabisa. Sasa Nyaudo hajapenda, ametupa na mkono. Nafasi kama hizi sio za kupoteza kwa mchezo kama huu.
David Ochieng Cheche walilala kabisa, amepanga kisi kuwa ni offside. Nafasi ya wazi kwenye mchezo, alihitaji tu kuelekeza direction, licha kwamba mlinda lango Job Ochieng alikuwa amefika. Wanajeshi
Abud Omar Hamis analeta cross ndani, imekatwa nzuri, bado David amekataa Isa Muria
ni wazi kabisa wanaonekana pakubwa kutegemea cross kutoka kwake Abu Domana Baraka Badi, lakini Isa Emuri amefanya kazi kubwa.
akitokea Gor Mahia Youth pale. Stafford amefanyiwa obstruction pale, naye Cheche anapewa mkono fair play na Josephine Wanjiku amenyanyuka. Stafford alitaka kuwazidi maarifa, lakini Cheche aliyari kuweza kumblock tu Stafford kutoenda. Pata foul nyingine katika nafasi nzuri. Vijana Ulinzi Stars, yupo Mesha Karani Makoha, lakini pia uwezekano mkubwa wa kuwepo kwa Boniface Muchiri pale upo juu. Job Ochieng, polisi katika jeshi la polisi dhidi ya mwanajeshi katika jeshi la taifa. Atakayeondoka mshindi leo ni nani? Boniface Muchiri mekataa Job Ochieng. Cheche aliyari kuweza kumblock tu Stafford kutoenda. Ni nani? Boniface Muchiri mekataa Job Ochieng, meyari kuipunch tu.
Ilikuwa na kasi, ilikuwa nzito, hakuweza kuchukua kwa one take.
Kati ya wapigaji bora wa free kick kabisa, lakini Job Ochieng anafanya kazi kubwa, ilikuwa imefichwa pembeni.
Ndani kwa wote, entertainment for everybody. Pembeni kwake Akin Mudheli, naileta ndani huku nafasi ile, Boniface Muchiri imemchukua sekunde 30 tu tangia kipindi cha pili kuwatanguliza wanajeshi waliowaletea vita nyumbani kwao, wanarudishiwa vita vikali. Hii ni ulinzi ya vijana, wanajeshi wamenyanyuka. Ulinzi Sports Complex imetabasamu. Wachezaji kama Clinton Kinyanga hawajaugusa mpira tangia kwanza katika kipindi cha pili. Boniface Muchiri anaonyanyua mashabiki wa Ulinzi Stars, anaweka goli lake la tatu msimu huu, lakini kazi yote kuntu imefanywa. Ilipigwa pasi pembeni ikamfikia uzuri Akin Mudhele, amepambana kwelikweli, lakini pasi yake imekatwa na kupimwa kwake Afande Boniface Muchiri, moja kwa moja imefika katika nyavu zile za Kenya Police. Vigilance House imetekwa, kiganja imetekwa, wanajeshi wako kazini. Boniface Muchiri anawatanguliza wanajeshi, Soldiers
Soma Yakini Mdheli kutokana na kasi yake, na labda ni kwa sababu mchezaji Abu Omar
para tena Kenya Police. David Okoth Odhiambo, David anaileta ndani cross, kichwa kile cha Keirishura kimekwenda juu ya lango. Raia Burundi huyu David Irishura.
David Irishura, cross imeletwa, ameenda angani na akaushinda mpira, licha kwamba mwelekeo haujakuwa sawa, lakini basi inakueleza ile impact ambayo amekuja nayo wakati ambapo Kinanga hakuwa anapata mipira kama hiyo ambayo ni ya cross
Tabasamu
au kwenye timu ya Ulinzi Stars.
Ali Shaib Swale. Kumbuka kabla ya mchezo siku ya leo walikuwa wameruhusu magoli 12 pekee, ikiwa ni timu yenye kuruhusu magoli machache zaidi, lakini sasa hivi imefika 13. Stafford anajitengeneza. Stafford amekata kwanza, Job Ochieng tengeneza paka anapiga.
Ilipigwa kwa umbali. Job Ochieng amekuwa kazini tangia dakika ya kwanza na safari hii ameipangua kwa moja kati ya walinda lango ambao wanafanya kazi ya kikweli.
Imetumika kweli hii leo Job Ochieng.
Walikuja na mbinu nyingi za kushambulia krosi za juu.
Napigwa pasi ile nzuri kabisa. Oh! Ah, ah, ah. Alikuwa makini Abud Omar, lakini aliogopa kuweza kugusa Stafford Odhiambo.
Tazama, ilikuwa imepigwa pasi nzuri, lakini Stafford laiti angeliugusa. Good coverage yake Abud Omar baada ya mlinda lango Job
Sukuma kila mtu kwao, labda tutapata kitu. Job Ochieng mrefu, oh, kwake Isa Emuria,
na akatulia tuli.
mithili ya maji mtungini. Etienne anacheka kweli ndio, lakini nafsi yake inamsuta. Oh, Danstan Nyaudo, Danstan Don Nyaudo, Danstan Don Nyaudo kwa mara ya kwanza ndani ya Ulinzi Sports Complex msimu huu anaonekana akiwa na tabasamu. Waliopelekewa vita wamerudisha vita vikali. Etienne Ndayiragije wanapoteza mechi yao ya 4 msimu huu. Mipaka iko salama, anga ziko salama, bahari ziko salama, lakini nchi kavu ziko. Muchiri ndiye ambaye aliomaliza Kenya Police dakika 45.
Imetamatika kutoka uwanja Ulinzi Sports Complex. Ulinzi Stars goli 1, Kenya Police 0. Umekuwa na kijana chipkizi Elijah Momanyi, mimi ni beki asiyebirika Ali Salim. Till next time, go.